Je, kuna changamoto zozote ambazo unazipata kutokana na taasisi yako hii ya jamii inakuhitaji?
Changamoto zipo, changamoto zipo na ni nyingi sana. Kuna changamoto za pande mbili. Kuna changamoto za ndani na changamoto za nje. Changamoto za ndani, mimi ni kijana, ukiachana na kijana ni binti ambaye ukienda kwa mtu au unasema mtu anaweza kuchukulia hivi binti anaweza kufanya kitu hivyo, anaweza kunini, kuna ile dhana ya kuona mtu mdogo hawezi kufanya mambo makubwa. Hiyo ni changamoto ambayo kusema ukweli kwa zamani ilikuwa inanifanya nijisikie vibaya, ila sasa hivi I'm okay. Nataka kuonyesha katika udogo, ujana, ubinti unaweza ukawa mtu bora sana, ukafanya kitu kikubwa. Ubora au ukuu wa mtu hautokani na muonekano au umbile. Ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake akakisimamia na kukupa kibali na namna ya kujiandaa kukitoa kwa jamii. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine ni timu ya kuwork nayo. Mimi ni kijana, kuna wakati nahitaji watu ambao umri umewazidi kwa sababu ya experience. Kwa hiyo wewe ni CEO, ndo mwenyekiti, alafu uko na mtu ambaye yuko chini yako, ni mfanyakazi labda manager wa miradi au whatever. Kuna namna ukiwa unamshape sana twende hivi, anaanza kuona age. Yaani wewe mtoto mdogo unani pressurize na nini. Hiyo ni changamoto. Na labda niwaambie tu watu, tukishaingia katika mfumo wa kazi, tuache mambo ya umri, tuache kazi ifanye kazi. Tukishaingia kwenye mfumo wa elimu na system ile systematic, tufanye kazi. Haya mambo ya umri, umbile, si nimekuzidi, nimenini, tuache, ili kwa sababu lengo ni kusaidia jamii na sio kuvutana. Na si hivyo tu, changamoto ya kupata watu wa kufanya nao kazi. Vijana wengi wanaomba nafasi lakini hawako committed enough. Nina program nyingi zinahitaji watu, lakini mtu unampa tu nafasi kidogo, hafanyi katika viwango ambavyo unavihitaji. Kwa hiyo watu wanataka nafasi, sometimes kuonekana, sometimes tu anajisikia raha akiwa sehemu ya jamii na kuhitaji, au mwingine atokee kwenye picha, kwenye bana kama hivi, lakini in terms of output ni changamoto. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Hizo ni changamoto za ndani, na sometimes ni ile ujana na kumanage taasisi pia kuna changamoto. Una mambo yako personal na una taasisi. Kwa hiyo inahitaji uwe strong enough ili uweze kubalance ili vitu vyote viende. Lakini changamoto za nje ni kuaminika. Kufanya vitu kama hivi vinahitaji fedha, vinahitaji watu wa kuamini, watie fedha na kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali wakakuona, yani sasa katataka kanataka hela, yani kafanye nini? Mwingine anakupuuza, mwingine anatoa ushirikiano vizuri, mwingine anakupa maneno ya kukatisha tamaa. Hizo ni changamoto pia tunakutana nazo. Au unapoandaa jambo, unapomfuata mtu kuomba, hawepo siku ya tukio kutokana na umri au udogo au nini, anaweza akasema hivi nitokee hapa, mbona kama halina hadhi fulani. Kumbe umeandaa kwa ukubwa, sema wewe ni mdogo. Hilo pia ni changamoto. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu ambao wananisikiliza, mimi niwaambie tu, kitu chochote kwa mara ya kwanza lazima kikataliwe na kionekane hakiwezekani. Yaani hiyo ni kawaida. Kama tulivyokuwa watoto, unaanza kunyanyuka, ukianguka, unaanza kutembea, unapewa kigali, unaanguka, unatembea. Lakini baada hapo ukishaanza kupiga hatua, wanakuacha, wanakutuma hadi dukani, wanaamini unaweza kufanya vitu. Kwa hiyo tukiwa kama vijana kwenye hatua za awali, unavotembea na kigali, ukianguka, watu wakikuconcile au wakikwambia kitu katika nyakati hizo, usikate tamaa, kwa sababu kupitia nyakati hizo ndo zinatupa nguvu ya kuendelea mbele. Na mimi kitu kingine ambacho kinanipaga nguvu, ninapata message nyingi kutoka kwa watu wengine, DM, Instagram page, WhatsApp status, mitandao ya kijamii yangu yote, Twitter. Mtu tu anaku-DM anakuambia yani unani inspire. Ukimwangalia ni mtu mzima, amekuzidi umri, mwingine mama yako, mwingine babako, wengine vijana kama wewe, wengine ni wadogo zako. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi ni changamoto, lakini kwa upande wengine inachukulia kama ni nafasi ya kuonyesha kwamba inawezekana. Hizi platform tunazozipata tutazifanya kwa ukubwa, na mimi niwaambie tu watu, mimi nitafanya mambo makubwa sana. Yaani ndo kwanza ninaanza. Kwa hiyo wale wanaonitazama waendelee kunitazama, wanaojifunza waendelee kujifunza, kwa sababu bado nina mengi ya kuwafundisha. Ninaamini Mungu amenipa karama na kibali, kwa hiyo tutaendelea kujifunza. Lakini kwa hiyo kujifunza huko sifanyi mwenyewe, nitashirikiana na watu na mimi nitajifunza kwa watu wengine. Kwa hiyo muhimu tufanye kwa ukubwa, tufanye kwa uzuri, tusikate tamaa. Tukipewa nafasi, onyesha uwezo kwa kiwango kikubwa, jenga jina, alafu mambo mengine yatakuja baadaye.